Sasa mechi ya juzi kwamba Simba anacheza na Al Ahly, anavunja mwiko wake kwamba Al Ahly tokea ianzishwe haijawahi kupata goli Tanzania. Tuelewane hicho concept. Na Simba anayotokea ianzishwe haijapata goli wapi? Misri. Sasa hiki tunasemaje? Yeye kavunja hapa, sisi tunakwenda kuvunja kule. Hata katika Africa Football League wakati tunakutana, ndio mara ya kwanza Al Ahly anapata sare wapi? Tanzania. Na hawa hawa ndio walikataa kwamba Simba hawezi kwenda kupata sare kule. Tukaenda tukapata nini? Tukapata sare. Sasa tusimalize maneno, tusubiri tarehe 5 kati ya Al Ahly na Simba, nani bingwa wa Afrika? Kwa sababu bingwa yuko hapa, bingwa wa hili kombe yuko hapa. Akipita Simba anaenda kulichukua Simba, akipita Al Ahly anakwenda kuchukua Al Ahly, kwa sababu Simba watu wote waliomtoa robo finali wote walifika finali. Yeye ifuate cheni.
Tumalize na hili hapa. Wekundu wa Msimbazi waliomba usafiri, lakini bahati mbaya wameshindwa kupewa, lakini kwa wenzao Young Africans tunaona usafiri nao wamepewa. Mkiwa kama mashabiki wana Simba, mkiwa kama wanachama, hili mmelipokeaje?
Kwanza hakuna kiongozi hata mmoja katika klabu ya Simba aliandika barua katika official page tukaona kwamba Simba ameomba usafiri kwa kuelekea Misri. Nimeanza hapa. Mashabiki wa Simba tunajitambua, viongozi wa Simba tunajitambua. Sio robo finali yetu ya kwanza. Hizo nyingine tulikuwa tunamuomba nani? Tulikuwa tunaenda vipi? Kwa hiyo sisi tumejizatiti. Kunapoanza katika bodi yetu kila kitu, mchakato mzima umesimama. Tunajua tutafika 16 bora, tutaingia robo finali, tutaenda wapi, bajeti imesimama hivi straight kama barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo Simba hatukuomba. Hawakuomba kwao, ni utaratibu wao. Hawakuanza hapa tu. Kama wameomba kuingia bure, wameomba huko. Hawa mambo yani wao, kwa sababu ndio mara ya kwanza miaka 20 na ngapi? Miaka 25. Kwa hiyo huyu ndo ameingia Dar es Salaam akashusha Kibaha, akajua basi Dar es Salaam ni Kibaha. Kwa hiyo sisi tunamwambia robo finali sisi mutawaliati. Kama ni mutawaliati sisi tunaelewa mazingira ya robo finali. Hatukuiomba serikali. Papo ambapo serikali tunaweza tukawaomba, lakini sio section hizi nyepesi nyepesi. Tunajua ni sehemu gani.
Nyinyi kuanzia nusu kule.
Sio nusu, yapo mahitaji ya serikali ambayo kuyafuata kwa Simba vipo sehemu. Tunaweza tukaenda hata kwa Misri. Tukifika serikali lazima inakuja, ubalozi lazima uje. Kuna maswala kule. Serikali tulienda nayo hata tulivyoenda Morocco, tabu tulizozipata serikali walikuja ubalozi wakatuonyesha kwamba ili mtoe Morocco pita hapa, pita hapa, pita hapa. Sio serikali ajanitolee mimi nauli ya kwenda Cairo. Nini azma yangu ya Simba? Unatakiwa wewe umeifanyia nini Simba, sio Simba imekufanyia nini wewe. Sasa hawa wenzetu wanataka Yanga iwafanyie nini kuliko wao kuifanyia Yanga. Hii hakuna kwetu.
Shukrani sana.
Shukrani.